Simba ya msimu huu inakatika kuanzia kwenye midfield, kwenye kiungo cha chini kwenda juu. Timu imekosa combination, si ndio? Kwa hiyo inakatikia kwenye eneo unaweza kusema kuanzia pale kwa namba 8, kwa sababu hauoni timu ikichezeshwa vizuri pale juu, licha ya kwamba hauoni zile pattern kwamba muunganiko wa huyu na huyu na huyu unazaa matunda, kwa maana ya yale maelewano, kile kitu hatukioni. Na jana kwa mtu nilikuwa nawaambia kuna debate ya Kanuti. Ukimsimamisha Kanuti ukiwa unamtazama yeye tu, ni mchezaji ambaye mzuri, ana kitu kikubwa. Lakini ukimchukua Kanuti na ukamtumbukiza kwenye majukumu ya timu, kuna eneo ambalo anapwaya hasa kwenye namna ya connect na wale wenzie wawili, Larry Bwalya pamoja na Tadeo Lwanga, kwa sababu hauoni combination miongoni mwao, kila mtu kwenye eneo lake namna ya kutimiza majukumu.
Lwanga, oh yeah.
Tulizungumza kwenye mechi na Biashara, kwa kuna ile gap namna ambavyo timu ilikuwa inatembea kwenye mechi na Yanga kwenye midfield.
Mm.
Ukija hata kwenye hii mechi ya juzi na Jwaneng Galaxy, kuna mabao kuna namna ambavyo Jwaneng walikuwa wanakuja, timu ilikuwa inakatika kuanzia katikati.
Mm.
Na kuna muda Onyango pamoja na Inonga wameokota mipira mingi sana kwenye eneo la kwenye midfield, kwenye eneo ambayo itakiwa ni wawa, ambao itakiwa wawepo wale watu kwenye eneo la kiungo, kwa sababu au ngoja nikupe mfano mzuri.
Mm. Wawa, ni wawa Mm.
Unaikumbuka combination ya Mauya na Mukoko ilivyo katika dhidi ya Rivers United?
Unasema?
Unakumbuka namna ulikuwa yani unamwona Mukoko yule kule, hata namna ambavyo yani Pangala ndo wamekuwa wanajikuta kwamba kuna muda wanacheza hivyo.
Paraganyika.
Mwangalia hata Nyoni na mwezie kwenye na hii mechi iliyopita na Galaxy hapa.
Mm.
Nyoni na Kanuti the same, ulikuwa waoni wakioperate kama watu ambao wanaelewana. Kuna muda unamuona Larry Bwalya anakuja deep kama ndo namba 8 sasa, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo ukijaribu kutazama kwa saizi midfield ya Simba imeshindwa kuconnect, yani wote kuoperate as a team, kwamba tunazungumza ndio zile pattern.
Kwa midfield ya Simba imemkosa Ramadhani Chombo Lidondo.
Ndo hapa tunazungumza sasa.
Anaingia.
Ukiangalia kwa performance ya sasa anaingia.
Redondo anaingia
Kwa nini Mkude anapostiwa sana?
Alafu unajua Mkude anaweza kachukua namba ya mtu kwa.
Ndio nasema unafikiri kwa nini Mkude anapostiwa sana siku hizi za karibuni?
Mkude anachukua namba ya mtu bwana.
ndani ya Simba.
Kwa sababu lile eneo limekosa ile stability, na watu ambao pia walikuwa pale juu ambao walikuwa na operate kama ndo key,
Lina mushkeli.
Mm.
Chama na Miquissone wote hawapo. Kwa hiyo moja kati ya kazi ya kocha
Kwa hiyo kama dirisha dogo linafunguliwa mpaka twende nje huko, kwa sababu unaweza ukaona nini tu.
bado kuna time. Kuna time bado. Na time ambayo iliyopo ni ipi? Ni ya kuunganisha hawa wachezaji waliopo, kwa sababu ndio nimesema ukichukua kwenye ubora,
Kwenye ubora, yes.
ukimwangalia Kanuti yeye tu, ukimwangalia Tadeo yeye tu, ukimwangalia Libwali yeye tu, wote ni wachezaji wazuri na wana perform.
Mm.
Lakini hiki sio kikundi cha watu, hii ni team, tunapaswa kuperform as a team.
Okay. Okay. Hapo tumegusa kwa Simba.
Mhm.
Redondo Azam anaingia.